Kiongozi wa kisiasa wa kundi la waasi la M23, Corneille Nangaa, ameapa kuwa wapiganaji wake hawatauachia mji wa Goma na kudokeza kuhusu azma ya kusonga mbele hadi mji mkuu Kinshasa.
Pourquoi on ne voit pas ces pays et toute la campagne?
Waasi wanaoungwa mkono na Rwanda ambao waliteka jiji kubwa la mashariki mwa Kongo walisema Alhamisi kuwa wanataka kupeleka mapigano yao hadi mji mkuu Kinshasa, huku Rais wa Kongo Felix Tshisekedi akihamasisha vijana kujiunga kwa wingi na jeshi kupambana na uasi na waziri wake wa ulinzi akitupilia mbali wito wa mazungumzo.
Amani yetu tunatafuta amani kuwe. Sie population hatuna na hofu, tuko na souci ya amani kuwe. Batengeneze Goma yetu kwetu sina kuwaka. Watusaidie sana, hili ndio tunaomba.
Kiongozi wa kisiasa wa kundi la waasi la M23 ameahidi kuwa wapiganaji wake hawatakubali kuachia mji wa Goma. Nikimnukuu, "Tuko Goma na tutakaa hapa," alisisitiza Corneille Nangaa katika mkutano na waandishi wa habari Alhamisi.
Voici aujourd'hui dans la ville de Goma.
Hii ilikuwa ni taarifa ya kwanza ya umma kutoka M23 tangu wapiganaji wao kuchukua udhibiti wa Goma ambao unazunguka Ziwa Kivu na ambao ni nyumbani kwa mamilioni ya watu mapema siku ya Jumatatu.
Woga ingali tena mingi zaidi, sababu hatuyakuwa stable, hatuyajua kama tuko mkia wapi na hatuyajua kama maréunion zabo zebiko naongea kule wale wakubwa juu, hatuyua kama wanaishia mpaka wapi mpaka leo. Sababu na radio zote wanazifunga, hatuna hata formation moya na hatuko sasa tuko mubateau haina pilote mpaka leo.
Tulikimbia vitu vyote, hatuna hata na nguo kuvala, chakula tuko nasikia njala, tunataka kufia munyumba na watoto njala, hatuna maji ya kukunya, hakuna kura, na sasa tuko tunagonjwa munyumba, tunakosa dawa. Mtusaidie kabisa, mtusikilie huruma juu tukibakia hivi tutakufa shi wote na manjala.
Biko saa tu na bujinga tu, saa bujinga ya Tshisekedi alibakamata, banajua kuua Bakongomani, ndio maana tulibakamata, tulibarudisha kwa hapo. Juu tunajua droit humanitaire international, tunabaacha tu baende. Biko wafungwa kivita, lakini tunawaacha waende. Na tumwambia kama banasubutu hata sehemu nyingine tutabashika sasa, na watakuwa wataona sasa hivi, wataona. Kazi ya Goma bakuwe calme. Kila mtu atoke kwake afanye biashara yake, afanye biashara vizuri sana, kila activité irudie. Na dakika kidogo wakubwa ya chama watawaelezea maneno ya mai, kuhusu maji na kuhusu umeme, bakubwa ya chama watawaelezea hiyo.
Nangaa ni kiongozi wa Alliance Fleuve Congo, kundi la kisiasa na kijeshi linalotaka kuipindua serikali ya Kinshasa. M23 ni mshirika muhimu zaidi katika kundi hili. Katika mkutano huo wa habari uliofanyika hotelini, Nangaa alivaa sare za kijeshi na alikaa katikati ya makamanda wa waasi. Alitangaza mpango wa kuelekea mji mkuu Kinshasa kwa lengo la kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Nangaa alieleza wazi kuwa waasi sasa wanatawala Goma.
Pia kama banasubutu hata sehemu nyingine tutabashika sasa, na watakuwa wataona sasa hivi, wataona.
Hata hivyo, Rais Tshisekedi alisema hataruhusu hata sentimita 1 ya Kongo ichukuliwe na kutekwa kwa Goma na wapiganaji wa M23, huku akisema kuwa ni dhihaka kubwa kwa historia ya Kongo. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.